Karibu Tuzo Online.
Moja kwa moja kutoka Algeria katika uwanja wa Julai 5 mwaka 1962, baada ya kitambo kupita, kwa mara nyingine tena wananchi wanarudi kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho kucheza ilikuwa ni mwaka 1998 na mchezo wa mwisho wakiwa Uarabuni dhidi ya Raja Casablanca haukuwa na historia nzuri sana baada ya kupoteza kwa mabao 6-0. Leo tena wapo ugenini dhidi ya CR BELOUIZDAD, na kama ambavyo unatazama hapa kikosi cha wananchi kimeondoka tayari hotelini na kuelekea kwenye uwanja wa 5 Julai 1962 tayari kwa mchezo. Haikuwa rahisi kuifikia siku ya hii leo Novemba 24, ambapo hapo awali kikosi cha Yanga ambacho kilitangulia, utakumbuka alienda kwa makundi mawili. Kikundi cha kwanza kilikuwa na wachezaji ambao hawakuitwa timu za taifa na kundi la pili ni wachezaji wale ambao waliitwa timu za taifa. Wale ambao walienda raundi ya kwanza walishindwa kufanya mazoezi baada ya vifaa vile vya mazoezi kubakia kwenye ndege na kushindwa kuwafikia kwa wakati. Lakini wananchi wanasema hiyo kwao sio tabu, na Ally Kamwe anakuambia hata hoteli ambayo wamefikia haina bugdha kama ambavyo walikutana nazo kuelekea fainali dhidi ya Usma, mchezo ambao waliibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni uwanja ule ule ambao wanaenda kutumia siku ya hii leo, mashindano yakiwa ni mashindano tofauti, na wao wamesema wanakuja kivingine kwenye msimu huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo pia wametangaza viingilio kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa Disemba 2. Kwa hiyo wapo ugenini, lakini maandalizi pia ya mchezo unaofuata yapo tayari. Tuandikie maoni yako hapo chini, unawatazama wananchi hao wakiwa wanaelekea uwanjani. Unahisi matokeo ya mwisho yatakuwaje dhidi ya CR BELOUIZDAD ambaye ni mwamba kwelikweli na mzoefu kwenye mashindano haya ya CAF Champions League?